Tuangazie masuala mengine. Miaka 20 iliyopita sekta ya sukari katika ukanda wa Magharibi ilionekana kunawiri na kuonyesha dalili za kuimarika na hatimaye kuimarisha uchumi wa eneo hilo. Ila sasa makovu yamesalia huku waliotegemea sekta hiyo wakisalia na hadithi tu ya utamu wa awali. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Kilomita 30 kutoka Kisumu mjini, barabara hii inaashiria madhila yanayotusubiri katika eneo la Miwani, jiji ambalo limesazwa na kumbukumbu tu ya mandhari iliyokuwa hapa miaka ya 60.
Kama hii estate ya BQ, hata kuingia hapa ungeingia kama una permission. Ilikuwa ni estate ya Wahindi na wale walikuwa na, tunaita wale wanajiweza ndio walikuwa naishi kwa hii estate.
Na sasa makovu pekee ndiyo ithibati ya kuwepo kwa eneo la kifahari hapa. Kiwanda cha kusaga sukari cha Miwani kilikuwa kitega uchumi cha eneo hili, kikitoa nafasi za ajira zaidi ya 6,000. Mwaka wa 1981 uongozi mbovu pamoja na ulaghai kutoka kwa wanabiashara wenza ukawa kama donda lililofuja kiwanda hiki hadi kikafifia kabisa. Licha ya majaribio ya serikali kuu pamoja na ile ya kaunti ya Kisumu kufufua kiwanda hiki, kitumbua tayari kilikuwa kishaingia mchanga.
Watu walikuwa sasa wanakuwa na pesa, wengine wakaondoka. Sasa ikawa tu ni wale wako under receivership ndio sasa walikuwa wamebaki.
Kwa miaka 18 sasa, kijiji cha Miwani kinadorora. Kwa wakazi hapa, hali imekuwa ya kusikitisha.
Utapata mtu ameishi hapa, pengine analima mboga, pengine analima mahindi ndio apate chakula ya kila siku.
Huo ugonjwa imekuja usiku ni Kisumu ama Ahero, na kufika hiyo Ahero ni use of pikipiki, hakuna gari na mbaya, barabara pia imekuwa mbaya.
Na pindi miaka inavyozidi kuyoyoma kwa wakazi wa eneo hili la Miwani, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Hivyo basi, wana matumaini kwamba siku moja kampuni hii itarejea kufanya kazi na maisha yao kuboreshwa. Laura Otieno, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.